Matokeo umeonaje? Sasa sijajua ni timu ngapi zimecheza. Timu leo zimecheza ni nyingi blaza.
Basi matokeo ya mechi uliotoka kuiangalia sasa hivi.
Matokeo kiufupi mimi sikuridhika nayo. Sawa? Kwa sababu wale vijana waliocheza na Simba, sawa, wameonesha kuwa walihitaji kufungwa.
Kwani kuna timu inataka kufungwa kweli?
Nielewe vizuri, hamna timu inayotaka kufungwa, lakini hao waliocheza na Simba walihitaji kufanyaje? Kufungwa, kwa sababu ukiangalia magoli yaliyopatikana, sawa, yani ni magoli ambayo ni ya kawaida sana, ambayo yanaweza yakazuilika, sio? Unanielewa? Ni magoli ya kawaida. Na kingine ukiangalia yani kiundani zaidi, kuna namna hawa jamaa walihitaji labda ndugu zetu wafikie level za wanaume. Unajua kuna wanaume wana level zao tano tano hivi tunazungumzia, umeelewa? Hata hao walioshinda wenyewe hiyo level hawajaigusa na walitaka kuifikia leo, na waliachiwa space za kutosha tu wafikie kule kileleni, lakini kwa niseme kwamba magoli yalikuwa ya kawaida na ya kupewa. Sijalizika nayo mimi.
Pa Omar Job mechi ya tatu goli 2, Michael Fredi mechi ya tatu goli 1. Fredi tunasema kwamba Joseph Guede hana goli hata moja mechi mbili.
Sawa, Guede hana goli, sawa, lakini Fredi mimi nilivyoangalia goli alilolifunga, golikipa alichokifanya, mtoto wangu mimi ana umri wa miaka 5 angedaka lile goli.
Kwani nafasi ambayo amepata leo Fredi Michael, Guede hajawahi kuipata?
Nafasi kama ile aliyopata Fredi kwa Guede haijapatikana kwa sababu kwanza alikuwa yuko kwenye free space. Ushaelewa? Si unanielewa? Na ile free space hata angekuwepo Guede kama Guede mwenyewe alikuwa anafunga, lakini golikipa alichokifanya ni kumpa nafasi Fredi apate goli. Sawa? Ndio maana nikakwambia kuna namna. Yaani lile goli limetengenezwa baada lile goli lije lipatikane goli la tano ili na wenyewe wapate cha kuzungumza leo. Nashukuru Mungu hawajapata la kuzungumza. Wameishia walipoishia na ndio uwezo wao ulipoishia pale.
Lakini wewe umecheza na Tabora United lakini umetoka na goli moja bila tena goli lenyewe la set pieces. Wenzako wamepata magoli ndani ya dakika 90. Hamna faulo, hamna.
Ni sahihi, mechi niliyocheza na Tabora ilikuwa ni mechi ngumu, tofauti na mechi ambayo amecheza Simba leo.
Kwa nini unasema mechi uliocheza nayo wewe ngumu? Kwani Tabora si ndo wale wale?
Ni wale wale, lakini ndio maana nakwambia kuna namna. Tabora alicheza kama anacheza na rafiki yake, yani kwamba endelea kunifunga. Umenielewa? Ndio maana wale viungo, kuna ule bwana mdogo anavaa namba 8, jina limenitoka. Anapata mpira, yeye anafanya kurudisha nyuma. Yaani mashambulizi badala ya kupeleka mbele kwa wapinzani wao, wao wanafanya kucheza nyuma, wanarudisha mpira, tunasema wanarudisha mpira kwenye korido yao wenyewe. Maana yake ni nini? Sina maana wafungwe. Umenielewa? Kama wangekuwa wanachukua mipira kama walivyokuwa wanacheza na Yanga, wanashambulia kwa kasi, wanakaba kwa nguvu zote, wanaonesha kwamba wana uhitaji wa pointi 3, lakini leo wameonesha kabisa kwamba wameingia uwanjani kwenda kufungwa, sio kwenda kuleta ushindani.
Ina maana kwamba mechi umeiangalia dakika 90, Simba hawajaonyesha kiwango chochote kizuri.
Simba amecheza mpira wake wa siku zote, ule ule ambao anaochezaga. Sijaona mabadiliko ya mpira wa Simba mimi.
Yaani unataka Simba afanye nini ili uone kabadilika?
Acheze na Yanga.
Kwani Yanga si mshacheza naye bado mechi ya pili?
Ndio nakwambia hivi, ili nimuone Simba kabadilika, arudiane na mimi.
Sasa kila siku atakuwa anacheza na wewe tu, kuna timu zingine.
Hizo timu ndio maana nakwambia hivi, ukiangalia timu ya leo kacheza kawaida. Sawa? Kacheza kawaida. Ila ukiangalia kwenye game waliokutana na Yanga, mpaka wao sisi wanazungumzia habari ya taulo. Ila baada ya zile goli 5 walisema sisi tulikesha tunaloga. Sasa sijui inatokana na nini. Sisi taulo limewauma, umenielewa? Na baada ya taulo kweli mliona kilichotokea, watu wamepasuka. Kweli taulo lilikuwa na namna lile. Umenielewa? Ila wao wamefungwa goli 5 na mpaka kesho hawataki kukubali zile goli 5 kama zimeingia. Sasa ili waonekane ni bora na wanajua kwangu mimi, sawa? Siwezi nikaona amecheza na Tabora nikasema kwamba eti Simba anajua. Hapana, nachomtaka mimi Simba ili nimuone yuko vizuri ni aje akutane na Yanga, sawa, kwa awamu nyingine ambayo ni awamu ya mwisho ya raundi. Nitasema kweli Simba akabadilika, lakini kwa kiwango cha leo kawaida sana, kawaida.
Jana bwana, kama ulivyosema, baada ya taulo tumeona mabadiliko.
Ndio sahihi.
Ina maana kwamba Dodoma Jiji hajakuonyesha kiwango bora, isipokuwa taulo ndo limefanya wewe usipate matokeo mapema.
Dodoma Jiji ni kama Tabora tu, kama wametumwa. Umenielewa?
Kuna timu unaziona kabisa kwamba zimetumwa kuja kufanya kitu fulani. Ukiangalia Dodoma amecheza na Simba hapa, aliliwa goli ngapi? Alipigwa chuma 3-0. Si unanielewa? Lakini anavyocheza na Yanga ni kama ametumwa kachukue kitu fulani. Umeelewa? Ndio maana ukiangalia buti zimetembea sana. Umeelewa? Watu wamepigwa viatu mule ndani, lakini boli la Yanga lilikuwa liko pale pale. Ukimwangalia mtu kama Pacome, performance yake ilikuwa vile vile, Maxi fresh yao safi, lakini katika kumalizia goli, kwenye kulimalizia goli ndio kulikuwa kuna namna ya taulo.
Sasa tunasemaje kwamba tangia ligi ilivyosimama na imerudi, kiwango cha Simba kinazidi kupanda siku hadi siku.
Ndio.
Wameshinda goli moja ugenini, leo wameshinda magoli 4 nyumbani.
Sawa.
Nyinyi pale kwa Kagera mmetoka suruhu, jana mbele ya Dodoma Jiji mmepata goli moja, lakini dakika za jioni. Wapi ambapo mnaonesha madhaifu na wapi ambapo Simba wamekuwa bora zaidi kuwashinda nyinyi?
Mimi naweza kusema kwamba kupumzika kwa wachezaji sawa, hiyo nayo ilichangia. Kwa sababu ukiangalia game ile iliyopita kabla ile tuliocheza jana, sawa, Yanga walikuwa wanajitahidi kurudi katika ule ubora wao. Ndio maana ukiangalia kuna wakati Maxi anatoa pasi ili kumwona Yao anakuwa ashapita mpira una, yani wanakuwa kama wamepoteana, hawajarudi katika ile kitu tunaita kwenye muunganiko. Walikosa muunganiko. Lakini natumaini kwamba game ya tatu tutakayoicheza nadhani watakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wamekutana mara mbili, wachezaji washaonana. Kwa hiyo na imani kila mmoja atakava kwenye nafasi yake na tunaweza tukapiga zile tano kama kawaida tu na mambo yakawa fresh.
Umesema issue ya mapumziko. Kwani ni Yanga peke yake ndo alipata mapumziko?
Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga walikuwa wanakula bata, walipumzika japokuwa mazoezi walikuwa wanafanya, lakini unajua baada ya mazoezi inatakiwa ukaoneshe kile kitu uwanjani. Unanielewa? Sasa kile kitu wale wachezaji walikuwa wanakikosa. Wachezaji wachache ndio walikuwa wanakipata katika yale mashindano ya Zanzibar. Umenielewa? Wale wachezaji wetu kama akiwemo Maxi, Yao, Pacome, Aziz Ki, Diarra, umenielewa? Baka, wote walikuwa wako out. Umenielewa? Wengine walikuwa AFCON. Umeshanielewa? Sasa ule tunaozungumzia kwamba ule muunganiko na usahihi wa wachezaji ulikuwa ni mdogo, ndio maana Pacome akirudi pale hawezi kuwa Pacome yule ambaye alikuwa anaonana mara kwa mara na Max. Sawa, mara kwa mara na Mudathir, lazima wapishane kidogo. Umeelewa? Lakini na imani watakavyoendelea kucheza, sawa. Na ni mechi ya mwisho tunawapa, na imani katika hii mechi ya mwisho wachezaji watakuwa katika hali yao mzuri tu na mambo yatakuwa vizuri.
Watu wanasema huko kote mnazunguka. Nimemsikia shabiki mpinzani wako au mtani wako Ajadi anasema pale bila Aziz Ki wewe hauna kitu.
Mimi niseme tu kwamba wale jamaa wanajikosha tu. Ukiangalia Aziz Ki ni mchezaji mzuri na wanamfahamu na imani hata wao walikuwa wanamuhitaji. Umenielewa? Ndio maana wanamzungumzia vile. Ila kwa sasa hivi tunaye Pacome. Tunaamini kwa Pacome ana kitu kikubwa na ana kitu cha ziada kuliko Aziz Ki. Ni mchezaji mzuri tumemzoea, lakini Pacome ni mzuri zaidi. Ndio maana hata akicheza Pacome na Aziz Ki lazima kuna Aziz Ki anapotea, umuoni. Na mechi nyingi za hivi karibuni alikuwa anaziamua Pacome kwa sababu ni mchezaji mkubwa, anajua anachokifanya. Ndio maana tuambie tu kwamba kukosekana kwa Aziz Ki haimaanishi kwamba timu yetu itaendelea kufanya vibaya. Hapana, tutashinda na tutaendelea kushinda bila Aziz Ki, sawa, bila Diarra. Yaani mashabiki wenzangu wa Yanga tu watulize tu nyoyo zao, waendelee kupata kitu safi, wa enjoy boli.
Mechi iliyowakutanisha wewe na Azam FC mlitoka 3-2 tarehe 9 sasa wanaenda kukutana Simba na Azam FC. Hiyo mechi unaipa mtazamo gani?
Na waonea huruma Simba kwa sababu wanamchukulia Azam wa kawaida kawaida, ila Azam ni timu kubwa sana Tanzania na ni mpinzani wa Yanga, ni mpinzani wa Simba, hilo linafahamika. Na Simba asipojiangalia, sawa, asipojiangalia akamchukulia Azam kawaida kwa sababu yuko CCM Kirumba, atapigwa sana ndugu yangu, kama ngoma. Atapigwa kama ngoma, kwa sababu Azam wana mpira ambao tunaita professional. Sawa, wale wachezaji wanajijua, wanaelewa wanachokifanya. Kuna mtoto katoka Yanga pale, wenyewe wanamuelewa Fei. Hana masiala na Simba wanamfahamu pia. Kwa hiyo wasitegemee kwamba Azam watenda pale watakuwa watu wa kawaida kawaida tu. Sawa? Azam wamejipanga na wanajua umuhimu wa dabi yao.
Watacheza kwa kiwango chao na watakivuna kile watakachoenda kukipanda. Ni hivyo tu.
Tumezoea Simba, Yanga vikicheza viwanja vizuri kama Azam Complex, kama Benjamin Mkapa, kama Uhuru, ndo wanaibuka na matokeo mazuri kuanzia magoli matatu, manne na kuendelea. Jana wewe umecheza Azam Complex, umeshindwa kupata magoli mengi, na kupata goli moja. Simba leo kacheza kiwanja ambacho huwa hatujazoea sana virabu vikubwa kama Simba na Yanga kupata magoli mengi, lakini kashinda magoli manne. Tuseme kwamba zile zama za kutegemewa viwanja vya Azam Complex na kwa Mkapa kwamba ndo mtapata magoli mengi zimeisha, ama ndo Simba kuna ubora fulani ameuongeza kwenye kikosi chake?
Mimi kwa muonekano wangu wa leo na jinsi nilivyoichambua mechi, sawa, nikiangalia Simba alivyocheza leo, naweza kusema kwamba nirudie tu kauli yangu ya mwanzo. Wale jamaa waliingia kwa sababu ya kufungwa bro. Sawa? Waliingia kwa sababu ya kufungwa. Huwezi ukaa huko nyumbani kila muda wewe unarudisha mipira kwako. Hupeleki kitu mbele. Ina maana huhitaji kitu, unahitaji kufungwa. Ndio maana Simba yani alikuwa anahisi kama anafanya mazoezi tu. Sawa, kama yuko mchangani, kama wakiwa Coco Beach wanafanya mazoezi. Ndio maana goli zimeingia kirahisi rahisi, kwa sababu jamaa wao wenyewe walikuwa wamejikatia tamaa tu kwamba wanacheza ili mradi bora liende. Ila kusema kwamba hichi kiwanja kwa sababu ni cha ugenini, masuala kupata goli nyingi viwanja vya nyumbani vizuri imeisha, hapana. Nyumbani watu wataendelea kupigwa chuma nyingi kwa sababu uwanja wenyewe unaonekana ni bora, nyasi ziko vizuri, mpira ukipiga pasi inafika, tofauti na viwanja vya wenzetu. Kwa hiyo kufungwa huko kuko pale pale. Sawa, na ugenini waendelee kukaza kwa sababu naweza kusema kwamba timu zote zinamkazia Yanga. Ila wakikutana na Simba naona kama wanakuwa kama wameamua kufungwa.
Kwa nini Simba ndo apendelewe, Yanga akaziwe?
Unajua yule alipigwa goli 5.
Wewe anamuonea huruma baada ya zile tano.
Wanamonea tano zile tano zile. Kwa hiyo wanakuwa wanampa matumaini kwamba aendelee kufanya kitu asivunjike moyo zaidi, ila akikutana awamu nyingine, sawa, ajue namna kuzuia zile goli 5 asiziruhusu tena.
Bwana mwananchi, nikushukuru sana.
Asante.